Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari mbalimbali na matukio mbalimbali. Ungana nami ni mtangazaji wako na msimulizi wako, naitwa Festo John Mchodo. Taarifa iliyotufikia leo hii ni kuhusiana na habari ya afya ya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Taarifa hii inasema kwamba Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kufanyiwa upasuaji wa tumbo. Ndugu Edward Ngoyai Lowassa alilazwa Muhimbili kwa muda wa wiki moja sasa baada ya kufanyiwa operesheni ya tumbo na hali yake inaendelea kuimarika, familia yake imesema. Familia ya ndugu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa inawaomba Watanzania wote na ulimwengu kwa ujumla kuzidi kumwombea baba yao na kiongozi huyo wa familia ili aweze kupata ahueni na kurejea katika hali yake ya kawaida. Nasi kama NiaMedia Family tunaungana na Watanzania wote na familia nzima ya Bwana Edward Ngoyai Lowassa kumwombea waziri mkuu huyu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kupata ahueni na kurejea katika majukumu yake ya kawaida. Ili kuendelea kupata taarifa na mambo mbalimbali na matukio mbalimbali yanayotokea katika nchi ya Tanzania au nje ya nchi, endelea kufuatilia NiaMedia. Usiache kusubscribe, kulike na kushare.